Andika somo letu leo. Somo letu leo tarehe 31 mwezi wa 8, kujihukumu kwa maneno yako. Andika huko ukimwangalia mwenzako, kujihukumu kwa maneno yako. Kujihukumu kwa maneno yako. Andika Mathayo 12:37. Mathayo 12:37 nitasoma. Akikusemesha mtu mwambie unipende. Biblia inasema mstari wa 37, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Andika utangulizi. Andika utangulizi. Kwenye utangulizi nataka niseme vitu hivi. Neno hukumu. Neno hukumu lina maana ya kuamua. Kuamua, kuhukumiwa, kutolewa maamuzi. Sasa unaweza ukaishi maisha ambayo umeamua wewe uishi hivyo kwa maneno ya kinywa chako. Unaweza ukayahukumu maisha yako unayoyaishi kwa kutokujua au kujua au kwa bahati mbaya. Bado niko utangulizi. Kwa hiyo mbinguni tunapotarajia kwenda kuna mahakama kuu. Ni mahakama moja lakini ina vitengo viwili ile mahakama. Nikashangaa kwanza, mbinguni kuna mahakama kuu, alafu mahakama ile ya mbinguni ipo kazini kila sekonde unayoiona kwenye saa yako. Kitengo cha kwanza cha mahakama hii kuu ya mbinguni ni kumhukumu kila mwanadamu aliyetenda dhambi. Kwa hiyo wanadamu wote wanaotenda dhambi, alikuwa yumo kanisani amejikwaa ametenda dhambi, mahakama ile inamhukumu muda huo huo. Hicho ni kitengo cha kuhukumu watu kwenda jehanamu. Mahakama hiyo hiyo ina kitengo cha kuhukumu maneno yanayotoka katika vinywa vya wanadamu. Haijalishi unasali, ni mpagani. Kwa hiyo unaweza ukawa unaishi chini ya maamuzi mabaya yaliyosababishwa na maneno yako, yaliyosababishwa na tabia zako. Hebu tuende Yohana Injili kwanza, tuiangalie hii mahakama. Je, inakaa on muda wote? Yohana 3 mstari wa 18. Yohana sura ya 3 nitasoma mstari wa 18 na wa 36. Biblia inasema, ninakuonyesha hii mahakama, maana kuna watu wanaamini tutahukumiwa siku ya mwisho. Ile mahakama inahukumu muda wowote. 3:18 Biblia inasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 5:24 anasema dhambi za watu wengine ziko dhahiri na dhambi za watu wengine zilishatangulia hukumuni na wengine zinawafuata. Nikasema siku zote nilikuwa na shida na Biblia, mbona hili jambo nilikuwa sijalielewa kwa undani zaidi, kwamba hii mahakama ni mahakama ambayo ni ajabu sana. Kwa hiyo mlevi yoyote unayemuona alishahukumiwa kwenda jehanamu, na kama atakufa hajaokoka, kwa hiyo kwenda jehanamu ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika somo la leo Jumapili, Leo tutaangalia kitengo cha mahakama kuu ya mbinguni inayohukumu maneno ya vinywa vya wanadamu. Mwambie mwenzako tulia, hapa ni hatari. Walokole waga tunapenda kujiamini sana. Mimi jamani, nilishabadilisha nikajifunza vitu fulani kwa Mtume Paulo. Anasema ninakaza mwendo sijafika. Wakati sisi Paulo tunamuona ni mtu ambaye alifanikiwa sana katika habari za kiroho, lakini yeye anasema bado ninakaza mwendo. Mbona naongea vitu hivi? Tukisema Mtume Paulo, hata mimi namwamini sana, lakini yeye kama yeye aliona kuna vitu ambavyo bado vimepelea. Kwa nini? Tunapokuwa kwenye ulokole ni lango, kuna mambo ambayo ndani ya ulokole tunahitaji kuyafahamu ili tufike mbinguni. Sema amina. Na ndio maana nasema hivi, unaweza ukaingia mbinguni kwa kulazimishwa. Yaani awepo mtu mwingine akulazimishe kwenda mbinguni, na unaweza ukaingia mbinguni kwa hiari. Yesu apewe sifa. Sasa nisikilize. Kuhukumu maneno ya kila kinywa cha mtu, Mathayo 12:36. Kuhukumu maneno ya kila kinywa cha mtu, Mathayo 12:36. Jamani, bado niko utangulizi, nikifika huko ndani patanoga. Mathayo 12 ninasoma 36. Biblia inasema ile mstari wa 36, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakaolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu, sio siku ya mwisho mahakamani. Sasa nikupeleke moja kwa moja tukamwangalie mtu wa kwanza kwenye Biblia ambaye alilopoka neno bila kujua madhara yake. Alitamka bila kujua kwamba iko mahakama inayohukumu maneno ya kila mtu, bila kuangalia huyu ni mkubwa, ni mhubiri, ni nani. Hata watoto maneno yao yanahukumiwa. Yesu apewe sifa. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6. Huyu mtu mimi nasema alilopoka, hakujua kama maneno yale yataingizwa kwenye mahakama ya maamuzi ya maneno mbinguni na kutolewa hukumu na adhabu ikatolewa muda huo huo. Unaweza ukawa ni mlokole ukawa unaishi chini ya adhabu ya maneno ya kinywa chako. Unaweza ukawa ni mlokole ukawa unaishi chini ya adhabu ya maneno ya kinywa cha mume wako. Unaweza ukawa mwanaume unatembelea umasikini wa kinywa cha mke wako. Unaweza ukawa ni mzazi ukawa unatembelea maisha magumu ya watoto uliowazaa, kwa sababu nyumbani hawanywi chai, kanyama mpaka sijui tokee siku ya send off. Watoto wanaamua kuropoka, hawajui madhara yake. Yaani hili baba hili litakufa hivyo. Yale maneno yanaingizwa kwenye chumba cha maamuzi. Watoto wamesemaje juu ya baba yao? Wamesema takufa hivyo. Na kama baba hataijua siri hii, au akatokea mtu mwingine akafundisha habari za siri hii, utashangaa kuanzia babu masikini na babu na wajukuu na wakamwana mpaka na vilembwe. Kuna mahakama ilishatolea maamuzi ya maneno yaliyosema juu ya baba yao. Tuna dakika 5 kule mwishoni kufuta, kama tutakubaliwa kufuta. Maana mahakama inapotoa maamuzi, kinachofuata sio kufuta, ni kukata rufaa ya kushinda mahakama iliyokuadhibu. Kule mbinguni kuna mahakama inayohukumu, lakini kule mbinguni kuna jaji mkuu anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Ndio maana waliohukumiwa kwenda jehanamu wakikata rufaa kwake, yale maamuzi ya kwenda jehanamu yanabatilishwa, wanaruhusiwa kwenda mbinguni. Sema amina iliyoshiba. Hii jamani, leo nafundisha, leo sihubiri. Haleluya. Sasa tukamwone huyu mwanamke bosi mwenye heshima, watu walimheshimu, alisema kitu gani dhidi ya mume wake na madhara alikuwa yapi? Mwangalie mwenzako usoni, mwambie huo mdomo wako, mwambie huo mdomo wako ndio unakufanya uishi hivyo ulivyo, na si Mungu wala hata shetani hahusiki. Maana kila kitu shetani, kila kitu nimerogwa. Hatukatai uchawi upo na shetani upo, sio kila kitu ni shetani.
Tumeumbwa complex na tunafanana na Mungu, tuna viashiria vya Mungu ndani yetu, kama ulikuwa hujalijua hilo. Kwa hiyo unalolisema linaheshimiwa mbinguni, liwe baya liwe zuri. Sambamba, sura ya 6 Samueli wa pili. Sikiliza moto huo. Hey. Sambamba kabisa, yaani hiyo inaitwa live. Samueli wa pili, mimi nimeshafika sura ile ya 6. Sasa nitasoma mstari wa 16 na nitaruka naenda kusoma wa 20 hadi 23. Mama anaropoka hakujua madhara yake. Biblia inasema ule mstari wa 16, Samueli wa pili sura ya 6 anasema hivi: ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli, huyu ni mke wake na Daudi wa kwanza aliyemuua kwa kuwa Wafilisti, mrembo, mke wa mfalme. Sema malikia, sema amina. Tulia, sikiliza. Tuna maombi, Baba naomba uniinue. Ulishajibinua mwenyewe, unanyenyukaje tena? Ulishajibwaga mieleka 7 mbele ya Mungu, na mahakama ina warrant hizo, na faili limefungwa, alafu rufaa hujakata. Hebu nikusomee mstari huu. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Moyoni, hatuseme kimoyomoyo, mbinguni inatoka ni sauti. Cha kwanza alionyesha nini? Anamdharau nani? Wamama poleni na wababa poleni. Kuna ndoa zingine zimejaa dharau. Mtapanga Mbagala, Mbezi, Ilala, yani kupanga panga. Mtazana matoto yenyewe atakuwa hivyo hivyo. Tulia. Nimesema tuko live. Kila siku shetani, kuna vingine shetani husiki. Amemdharau moyoni mwake, mstari wa 20. Mstari wa 20, sikiliza vitu hivyo. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake, na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi ambaye amemdharau. Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo na wa namna gani? Alijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake mfano wa watu baradhuli. Sema baradhuli. Hili neno lilimgharimu mwanamke. Sikiliza mahakama, baada ya kupokea neno hilo katika mahakama kuu ya mbinguni, kitengo cha kuhukumu maneno. Ngoja nimalizie mstari huu kwanza. Hey. Hey. Kama nani huyo? Baradhuli. Mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. 21. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana na juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe. Lakini kwa wale vijakazi ulio wanena kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Tunaposoma Biblia si wengi kuelewa, na wengi wataelewa kwenye ufafanuzi. Sema amina. Daudi, sanduku linakuja kwenye mji wake, mfalme. Wakati sanduku linaingia, Daudi hakuangalia yeye ni mfalme, ana watu gani mbele zake, lakini akaliona sanduku lina nguvu, lina heshima, lina uwezo, lina mamlaka. Maana Mungu nyakati zile hakuonekana mahali popote pale tofauti na kwenye sanduku la agano. Sema amen. Daudi akacheza, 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 nguo iliyodondoka. Wale wenzetu walikuwa wanavaa kanzu juu naweka joho. Kama joho ulijui, kama angalie padri wa Kiroma wanavaga kanzu na juu anaweka joho, anafunga na mkanda. Sema amina.
Sasa lile joho, kwa sababu sherehe ilikuwa ni kali, sijui lilipepesukaje, sijui lilifyatukaje shingoni, likadondoka chini. Kumbe mke wake hata kwenye sherehe hajaenda, kule kwa washangiliaji hayupo. Kafungua dirisha ghorofa ya 7, anachungulia, akaangalia, alafu akasonya. Mfalme chinga kabisa huyu, hajui anayoyasema kule mbinguni. Kila mwanadamu jamani, sikiliza, hii pumzi tulionayo ni recording zinazopeleka taarifa ya mtu mbinguni muda wowote. Anaanza kushonya, chinga huyu. Mahakama yakafika. Kule kujamaa kuna mijamaa inayoendeshaga nini? Mahakama ile. Sijui ni misayafi ile, yakavaa yale majoho meupe na mekundu, yakaingia koti mke mkubwa wa mfalme Daudi. Kuna kitu bado nafuu angeendelea kusonya. Daudi anakuja sasa nyumbani, katoka kwenye sherehe, alimkuta mwanamke amesimama mlangoni amejishika hivi. Akasema, leo ulikuwa mtukufu kweli mfalme mbele ya vijakazi wako. Maana mfalme watu wote wanaitwa vijakazi wake, watumishi wake. Umecheza ukacheza mpaka na ngozi katoka kama mtu baradhuli. Kule ukasimama ko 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 kule mbinguni. Haya, lete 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 faili la mke wa Sauli la Mikali, likavutwa, likaandika ametamka neno gani? Baradhuli. Sasa kule mbinguni ile mahakama ikaanza kulichambua neno baradhuli. Baradhuli ni mtu wa namna gani? Baradhuli anaweza kaongoza watu? Baradhuli anaweza kawa mfalme? Hebu mwangalie mwenzako usoni. Na kama mnalialia kanisani Yesu Yesu, unayoyasema yalishakugharimu. Tuko sasa. Watoto umewamaliza mwenyewe. Ukoo wako umeumaliza mwenyewe. Si shetani. Shetani ana nafasi yake na mwanadamu ana nafasi yake. Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Wakalichambua neno baradhuli pale mahakamani. Wakasema neno hili alilolitamka lina hatia, lina makosa. Mtu baradhuli hawezi kuwa mfalme. Adhabu yake ile mahakama ni automatic, inaweza kukuhukumu hata Yesu hayupo. Sema amina iliyoshiba. Yaani mimi waga napendaga maneno ya Mungu aliyo hai. Sio mahakama kama ya Kisutu, ile ni automatic, ilishasetiwa ile. Sasa adhabu yake vikaanza kujadili apewe adhabu gani huyu mwanamke. Moja likasimama afe, maana amemtukana mfalme. Hapana, hatasikia uchungu. Moja likasema hapana kufa. Ikasema au awe kipofu macho, akasema hamna, atasumbua watu kumpeleka kule na kule. Adhabu yake ili limuume kama mke wa kwanza mfalme, afe bila kuzaa. Yote akasema ko ko, vikagonga na nyundo kule, nga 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 nga. Haelewi huyu mama, haelewi kwamba ameshahukumiwa kufa bila kufanyaje. Mwangalie mwenzako sio, nimuulize, kwa maneno yako unajua ni hukumu gani imepitishwa juu yako? Urakisida, kwa maneno yako unajua ni hukumu gani, ni maamuzi gani yaliyotolewa? Mama nasubiri sasa. Yeye alishasahau na mume wake sijui alishasameheana, wananyweshana na mijuisi. Jamani, Mungu wa Israeli nisaidie na mimi nipate mtoto. Akisema Mungu wa Israeli nisaidie na apate mtoto, lile faili linanyenyuka mbele za Mungu. Alimtukana mfalme Belazuri na adhabu iliyotolewa atakufa bila kuzaa. Bado lile faili halijatoka mbele ya uso wa Mungu, pepo linasimama. Alimtukana mfalme na mahakama yako ilishamhukumu afe bila kuzaa. Unaruhusu vipi tena azae? Angalia mwenzako usoni. Tuko kwenye ibada. Unaweza ukawepo kanisani kwa mazoea. Unaweza ukawa mlokole wa mazoea. Unaweza ukawa mlokole wa ulokole wa kulisi. Ndio maana nyakati tulizo nazo Mungu hashughuliki sana na waliokoka. Tuna vitu vingi, barikiwa sana askofu wangu, vya mwilini vilivyofunga watu. Sikiliza, huyu alikuwa ni wa kwanza, bado niko kwenye utangulizi. Twende tukakutane na wengine. Huko mwishoni tutamalizia na wewe. Sema amina iliyoshiba kwa Yesu. Niendelee niishie hapo. Niendelee niishie hapo. Akisinzia hata mmoja tunaisha. Enoki yupo? Usile kalamu, ulitamka nini kwa ile binti yako? Kuna namna ulisema. Katoto kanafanya yani lione zezeta. Atarajia huyu binti kuwa nani?
Zezeta. Tena ni neno limetamka mzazi, na ndivyo itakavyokuwa. Sasa linaanza kuwa limwehu. Jamani, mimi Yesu mwanangu, jamani, gangala na mchungaji wako, niombeni mwanangu amebadilika. Alishahukumiwa kuwa zezeta na faili lipo, halafu hujalikatia rufaa. Hilo neno lilolisema lina maamuzi na lina hati. Hivi mnajua kama hati zipo? Jamani, hebu twende kwanza, hebu twende Wakolosai. Wakolosai. Unajua kuna wengine unafundisha haelewi. Twende Wakolosai. Yesu alizifuta hati za mashitaka kila mwanadamu. Sasa wewe unatembelea kwenye hati. Kuna faili ambayo ilishakuhukumu. Wakolosai sura ya 2, tuangalie mstari wa 14. Kolosai 2:14. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Kuna watu licha mwimbaji mzuri, mwombaji mzuri, mhubiri na viwete wanatembea, lakini bado kuna hati zinakushikilia, hasa za maneno. Mume anakuja amechoka Mbagala kwenye kibarua day worker. Naomba uniandalie uji leo. Ani wewe huna mikono. Linapanda neno. Amemwambia mume wake hana nini. Sasa nikwambie, hakuna mahakama ambayo mapepo na shetani wanaipenda kama hii inayohukumu maneno ya vinywa vya watu. Wewe unaropoka vyenyewe vinashika. Siku kiingia kwenye maombi, alisemaje siku ile? Mnamsaidiaje wakati alishasema? Angalia mwenzako kwenye mdomo, mwambie mdomo wako. Mama Rose, mbona umeshika shingo? Mdomo wako. Mwangalie mwenzako, mwambie mdomo wako. Enoki, mwambie mwenzako hapo anakula karamu, mdomo wako unakula karamu. Sema amina. Na wewe Mama Gangara uniangalie na mimi nikuangalie, mdomo wako. Yesu, unajua ulichoniambia juzi tukiwa na shamba, mdomo wako. Hebu mwambie na wewe mwenzako, na wewe mdomo wako. Wewe unaweza ukachelewesha tusijenge gorofa. Yaani wewe huwezi chochote. Yaani nitafurukutika sipiti. Aliongea mke wake ni ubavu wake, hamuendi. Leo tunakata rufaa kwa jina la Yesu. Tukate tusikate, tuache tu hivi tuone nani anatoboa. Haleluya. Haya ndivyo yalivyo. Hebu andika sehemu ya kwanza. Neno la Mungu li hai. Somo ni fupi sana, lakini ya vitu vingi. Sehemu ya kwanza, neno la Mungu li hai, Waebrania 4:12. Neno la Mungu li hai. Waebrania 4:12, Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo humo ndani, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wa mwanadamu. Neno linachoma. Nisikilize kwenye sehemu ya kwanza. Sikia, Mungu analiheshimu kila neno lililotoka katika kinywa chake. Mungu analiheshimu kila neno lililotoka katika kinywa chake. Lakini pia Mungu analiheshimu kila neno linalotoka katika kinywa cha kila mtu na kulitendea kazi muda huo huo, kwa sababu kila kitu unachokiona duniani kasoro mwanadamu kimekuwepo kwa neno la Mungu. Semeni amina. Nzuri zaidi, baada ya Adamu kuumbwa akiwa ni kiwiliwili la udongo, hawezi kusimama, hawezi kufanya chochote. Mungu aliachilia sehemu ya pumzi yake ya uhai wa Mungu akampulizia Adamu, akawa nafsi hai. Kwa hiyo hiyo pumzi ulionayo si ya kwako wala ya kwangu, hiyo ni ya Mungu mwenyewe. Sema amina iliyoshiba. Tuko sawa? Inawezekana uko hujalijua hilo. Kwa hiyo neno lolote unalolitamka Mungu ataliheshimu kama anavyoliheshimu neno lake.
Ukisoma Mwanzo 1:1 mpaka 26, na liwepo jua, jua likawepo, na ziwepo bata, bata zikawepo. Aliyeumba tu ni mwanadamu, vingine vyote tunavyoviona Mungu alitamka. Sasa kama na wewe una Mungu ndani, kila unachokitamka lazima kifanywe kazi. Sema amina iliyoshiba kwa Yesu. Haleluya. Sasa nisikilize. Nisikilize. Ukisoma Yohana 1:1 hadi 3. Yohana 1:1 hadi 3 na Isaya 55:11. Tuangalie Isaya 55:11 na tutasoma na Zaburi 107:20. Isaya 55:11, Biblia inasema, anasema Mungu kwamba ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Mungu hulituma neno. Sasa kama Mungu anaweza kulituma neno, na we neno linalotoka katika kinywa chako lina nguvu ya ajabu kuweza kufanya chochote kizuri au kibaya, maana tuna nafsi yenye pumzi ya uhai ndani yetu. Yesu apewe sifa. Ukisoma Zaburi ya 107 mstari wa 20, anasema hulituma neno kuwaponya watu na kuwaokoa. Kwa hiyo sikiliza kitu hicho. Kwa hiyo unaposema neno lolote katika kinywa chako, iwe kwa kumaanisha, iwe kwa utani, iwe kwa kuropoka, ujue linapitishwa katika mahakama kuu ya mbinguni kutolewa maamuzi muda huo huo. Waefeso 4:29. Mimi sitaolewa, nimezeheka. Umepiga loki. Unafikiri mimi nitakujaga nijenge? Hamna, hali ni ngumu. Umepiga loki mara mbili. Utajenga na wala usitarajie kula kuku kwako. Kuku ya Dar es Salaam ya kienyeji 25,000 ndio bei ya kwanza. Watu wanaambulia yale makuku zombe yale. Yale ya siku 12 13. Mengi, lakini ya kienyeji kabisa, kuku ya kia utaisikia. Yaani mimi sitajenga. Hali ni ngumu. Kwangu nilishapiga marufuku, mchungaji wangu. Kwangu nilishapiga marufuku na wewe najua nisisikie kwenye nyumba ile mtu anatamka maisha ni magumu. Utakuwa umeloga huduma ya Gangara. Sema amen. Hatusemagi na wala hatutasema. Yeah? Maana hatujawahi lala njaa. Hatujawahi shindwa kwamba leo hatuna sukari tusinywe chai. Huenda tumefunga. Sasa unaweza ukawa unaigiza maneno ya mtu mwingine. Huu mwaka hali ni ngumu, huu mwaka hali ni ngumu. Jimalize mwenyewe. Hujawahi ona jitu linaiba alafu linataka kwenda na Enoki. Mimi niliiba lakini tulikuwa na Enoki. Wakati Enoki hayupo. Mtu anasema hali ni ngumu. Yeye sitaolewa. Wewe mwenyewe akikwambia wewe mwenyewe mimi nitaolewa. Yaani mimi sidhani kama nitakujaga nioe mwenyewe. Nitateremka huko chini kuna maandiko. Huu mtihani siwezi nikafaulu. Huu ugonjwa hamna, ni wa kwangu. Kuna watu hapa mlishakubali ugonjwa ni wa kwako. Sasa viendelee kuwa vya kwako. Hata tukikuombea sio rahisi kupona. Huu ukimwi ni wa kwangu, kwanza upone. Mchungaji, hubiri juavyo. Bahati nzuri umeshakuwa mhubiri wa kimataifa. Havitoki. Na utakapoingia kwenye kuombewa bado hii hati na kushitaki, alishakubali ugonjwa ni wa kwake. Pepo litasimama kusisitiza. Mna hatutaki vigeregere, midomo ndio imetufikisha hapa tulipo. Haleluya. Uru kanisa size ni kubwa. Ningetarajia hapo nje kuna vigari 10 mpaka 20. Yaani mimi kwanza kwetu Mbagala kwenyewe kule karibia na kijiji cha kwenda sijui wapi kijiji huko. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie mdomo wako unasema ya halali kila siku. Muulize nisikie, mwambie mdomo wako unasema vya halali kila siku. Hakuna baya ambayo umeshajisemea. Binti wa Nyanganga vipi? Mbona uso umekunjamana?
Mwangalie mwenzako usoni, kwa nini umepoteza udhibiti? Hii. Mwangalie mwenzako usoni. Mwambie hujasema chochote kibaya dhidi yangu. Mwangalie mwangalie mama Gangara usoni wewe. Mkazie macho mwambie na wewe hujasema chochote. Mwambie na kwa mume wako hujamsemea. Huyo gangara wako maana umeshamzoea, hujamsemea. Umwambiaje? Toa mkono kwenye shavu, subiri muda wa kukata rufaa. Anahangaika sana huyu binti. Sema amina iliyoshiba. Tulia mwanangu, subiri kukata rufaa. Lakini nikisema jamani, Mungu abariki, twende na amani ya Bwana, hali tabaki vile. Sikiliza. Waefeso 4:29 nisome, alafu nikuletee mtu mwingine aliyeropoka sasa dhidi ya mke wake, uone kilichotokea. Kule nimekusomea huyu mama aliropoka dhidi ya mume wake, huyu naye aliropoka dhidi ya mke wake. Jamani, Biblia mimi nilishakaiogopa. Mchungaji wangu mimi hichi kitabu nilishakiogopa. Nilishakiogopa. Biblia sio mchezo. Usije ukasema nimesoma vyuo vya Biblia, nina degree, hiki chuo hakina cha PhD wala cha madigrii, ni mpya kila itwapo leo, na lazima kiwashangaze, maana ni sauti na ni roho katika zile roho saba za Mungu. Sema amina iliyoshiba. Ndio maana hichi kitabu kinabadilika kila itwapo leo. Hii. Sikiliza Waefeso 4:29. The Bible inasemaje? Hii. Waefeso 4:29. Anasemaje? Anasemaje huyu Paulo? Biblia inasema hivi, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema lenye kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Unaweza ukaongea neno likatoa neema kwa wanaokusikia. Unaweza ukaongea neno likatoa neema kwako wewe mwenyewe uliolisema. Haleluya. Niendelee au niishie hapo? Sasa tuangalie huyu baba aliyeropoka dhidi ya mke wake. Lile neno lilitoa neema au lilitoa uchachu? Sambamba live Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Eno ukiandika Mwanzo unaona umeniangalia kwa kuni. Mwanzo 31. Huyu jamaa, huyu Yakobo, hebu msemeni Yakobo. Yakobo aliongea neno la hovyo mbele ya mke wake aliyempenda, na hakujua kwamba itatokea kama alivyosema. Tuko sasa siku hizi tunasemaga amelogwa. Kuna uchawi wa maneno ni mbaya kuliko hata uchawi wa miti. Mwanzo 31. Hebu nianzie mstari wa 25 hadi 32. Huyu ni Yakobo. Anasema hivi 31 25 hadi 32. Biblia inasema Labani akamfikia Yakobo. Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima, na Labani na ndugu zake walipiga hema zao katika mlima wa Gileadi. Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umenihadaa ukawachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Mbona umekimbia kwa siri ukanihadaa, wala hukuniambia nipate kuagana na wewe uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi, wala hukuniacha niwabusu wanangu na binti zangu. Basi umetenda upumbavu. Nina uwezo mkononi mwangu wa kukufanya madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia usiseme, akisema ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala neno la shari. Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeiba na miungu yangu? Sikiliza neno hilo. Mbona basi umeiba na miungu yangu? Mstari wa 31. Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nikasema, usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Awaye yote. Sikiliza neno alilopoka hilo.
Awaye yote utakayemuona kuwa anayo miungu yako, yeye asiishi. Yeye asiishi mbele ya ndugu zetu. Ukitambua kilicho cha kwako, ukitambua kilicho chako kwangu, ukichukue. Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba miungu ya baba yake. Mwangalie mwenzako usoni. Nichambue hapa dota hili. Sema amina. Wakati Yakobo anatoka kwa mjomba wake Labani na wake zake wawili Lea na Raheli, alimpenda Lea sana kuliko Raheli. Sasa wakati wanaondoka, Lea akaingia kwenye chumba cha mizimu ya baba yake, matambiko. Kuna yale mavinyago minyago waha wanajua vya kuchonga vile. Akalichukua ile kinyago limoja akalificha mwenye begi. Kaondoka. Wala hawakuaga. Wamekwenda, Labani anashituka, Yakobo kaondoka na wake zake wawili ambao ni binti za Labani na wajukuu. Ya Labani akamfuata nyuma na watu wake, yani jeshi. Wakawakuta ameweka kambi, maana ni kutembea kwa miguu na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Sasa akamkuta mtu akamwambia, umefanya nini wewe? Kwa nini umeondoka bila kuniaga? Ningekufanyia sherehe uende kwa amani na binti zangu. Sasa unaondoka kama vile hawana baba. Wewe mtu gani bwana? Umefanya upumbavu. Nina uwezo wa kukufanya lolote Yakobo, na usiendelee na safari yako. Sasa angalia, ila usiku wa leo wakati napanga kuja kuzuru, Mungu ameniambia nisiseme neno lolote baya kwako na neno lolote la zuri kwako, ni nyamanze, lakini umefanya vibaya. Mbaya zaidi, mbona mumeiba na miungu yangu? Hebu nataka ugonge akili yako kichwani. Yule mama aliiba miungu. Hivi ungetarajia wizi wa miungu ungetoa adhabu ya kifo yule mwanamke? Tuko sasa. Kaiba miungu ni dhambi. Yaani dhambi jumulisha dhambi, shetani. Lakini wizi wa miungu unapelekea kifo cha mtakatifu. Angalia wenzako sasa, nimwambie pole. Aliuawa na miungu, aliuawa na Labani, aliuawa na wachawi, aliuawa na nani? Lea aliuawa na neno la mume wake. Alijiamini Yakobo na alijua kwamba katika wale watu wanaowamiliki hakuna mjinga wala mpumbavu wala zezeta atakaweza kuchukua nini limiungu. Alijiamini ni mtu wa Bwana, anatembea na Bwana. Kwa alijihakikishia kwamba kwenye upande wake hayuko anayeweza kuiba ile miungu. Yawezekana walioiba wako upande ule ule wa nani? Wa Labani. Akaropoka mzee, baba mkwe, tena kinacheka cheka. Kama utagundua mtu yeyote kati yetu aliyekuibia hayo mamizimu yako, sharti ni moja tu, asiishi afe. Unaweza Bwana. Mungu haangalii wewe ni wa namna gani, anaangalia neno lililotoka katika kinywa chako. Kwa maneno yako utahesabu haki na kwa maneno yako utahukumu. Muda ule ule ile ni jamaa ya mahakama kuu ina kitengo cha kuhukumu maneno ikavaa majoho. Ikakaa ko Yakobo haelewi. Ko amesemaje tena? Huyu ni Yakobo na ameshaongea na Mungu, amesemaje? Aliyeiba miungu kufa na afanyeje? Angelikuwa ni upande ule wa Labani na kwenyewe angekufa. Maana Yakobo alikuwa ameshatoa maamuzi ya mwizi wa miungu afanyeje? Sasa bahati mbaya mwizi yuko upande wake, halafu ni mke anayempenda na ni mjamzito. Vikaangalia vile jamaa, aliyeiba miungu ni nini? Jina likapanda, mke wake wa kwanza Lea ndo anayo. Kwa hiyo adhabu yake, nikasema tuna adhabu tofauti. Adhabu ameshaisema mume wake ni kifo, asiishi mbele ya ndugu zake. Wengine wakataka kutetea Lea asife. Sasa sema neno linapanda tu, asiishi afe, asiishi afe, asiishi afe, asiishi afe. Tuko sasa. Vikajadiliana anakufa kwa kifo gani? Unaweza kuona mtu amegongwa na gari. Amegongwa mbele yangu. Kuna mtu mmoja alishasema asiishi. Kwa hiyo haijalishi utaondoka kwa kifo gani. Vikaangalia ni mjamzito, afe siku ya kujifungua. 35 Mwanzo. Atakufaje? Afe siku ya kujifungua, maana mume wake amesema asiishi. Mbona umekata tamaa hapo rafiki yangu? Napendaga kuongea hovyo hovyo kwa mitaani. Ingia sasa.
Mwanzo 35:16. Mahakama imethibitisha kwamba tamko la Yakobo lisiwe na pingamizi. Aliyeiba sharti afanye. Tasoma mstari wa 16. 35:16 anasema hivi: wakasafiri kutoka Betheli hata kukabili mwendo wa kitambo tu kufika Efrathi. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na utungu wake ulikuwa mzito. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalishaji akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini baba yake akamwita jina lake nani? Benjamin. Aliyeua mke ni nani? Aliyeua mke ni nani? Anayekufanya uendelee kuwa maskini ni nani? Sema kinywa changu mwenyewe. Hujawahi tamka wewe ni maskini. Hatukatai kwenye Biblia maskini wapo, lakini tunaweza tukaligeuza neno, kwa sababu neno letu limeuishwa. Neno letu limeuishwa. Limeuishwa na nini? Na pumzi yenye uhai ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kinachotesa watu duniani, kinachofanya watu duniani hali ni ngumu, kinachofanya watu, binti yangu, wachelewa hata kuolewa. Yawezekana wewe umo unaona, hii siwezi nikaolewa maana mwembamba, sijui itakuwaje. Inawezekana ulishajikatia tamaa, hivi nilivyo kweli, na ukaropo. Yaani hata kama ni wazo, wazo mbinguni linatoka ni neno. Hivi tu shetani anapewa nafasi kubwa ya kumshtaki mwanadamu kila dakika. Yakobo anashituka, mke amekufa. Akiwa katika kuhangaika, imekufa kuwaje? Anakufa yuko anataka ambia, huyu amekufa kwa sababu aliiba nini? Miungu. Na wewe ndio ulitamka. Angalia mwenzako, muulize ulitamka nini? Muulize ulitamka nini? Wale wenye wake, nyosha mikono juu. Wa baba, nyosha mikono juu wenye wake. Wake zenu mliwatamkia nini? Wake si mnao? Hamjawahi tamka chochote? Hebu shusheni mikono. Hamjawahi tamka chochote kibaya dhidi ya mke? Ambaye hajawahi tamka chochote kibaya dhidi ya mke anyoshe mkono. Mwanaume yoyote mwenye mke ambaye hajawahi tamka chochote kibaya au kumwazia mabaya mke wake anyoshe mkono. Tena mwingine hapo kuna waza hili nilikosea kosea, bora ningekufa nikajiolea mwingine. Pengine mpaka hayo mawazo mnao. Haleluya. Wamama mupo wenye miji, mikono juu, mkiongozwa na mama Gangara, mikono juu. Nyosheni mikono juu. Ambaye hajawahi mtamkia neno baya mume wake anyoshe mkono. Ambaye hajawahi mtamkia mume wake neno baya anyoshe mkono. Huyo naona anafanya hivi, anashusha. Maana unaponyosha nitakuita nikuhoji. Na ikionekana umesema uongo, adhabu inatolewa. Tupo sasa. Wamama mupo, mliolewa mupo, mkiongozwa na mama Gangara ambaye hajawahi mtamkia mume wake la hovyo hovyo. Simama, nyosha mkono juu. Wewe njoo hapa. Wewe mwache hayo. Kwenye ndoa una miaka mingapi? Peni maiki. Peni maiki.
Nina mwezi mmoja.
Na mwezi mmoja. Umekuja kwa siku kisema la hovyo kwa mume wake, Mungu akufanyie. Kwa mume wako. Wewe unafikiri tuko kwenye nani, kwenye sige. Siku kisema la hovyo. Maana hapo bado mnadanganyana na kupenda kama keki, kama andazi, kama chapati. Hapo mwenzake akitaka hata kufyatua lile bomu, unamwangalia mwenzako amesinzia. Unatoka nje kwanza unafyatua, unarudi. Unafika ule muda yanatoka kama mabomu yaliyomuua Saddam Hussein. Di di. Ukiropoka Mungu akufanyie.
Hatiani kaka, utajilo. Bado hamjapigana mabomu bado. Huyu bado mwezi mmoja. Wanapotoka kufunga ndoa, ni somo ninalo, huwaga ni miezi 6 ya upendo. Miezi mingapi? 6. Ikiisha ndoa linakuja, ndoa iendelee au ifunge break. Unaweza kuwa mnakula sikia mwenzako vipi tena, kwani wewe nini? Umeachia na mimi ngoja. Wia sasa hapa ndio panasubira ndoa iende au isiende. Huyu hajajua huyu mwezi mmoja bado hujatukanwa na wifi, bado mama mkwe hujajua ni mzuri au mbaya. Sema amina iliyoshiba kwa Yesu. Wewe umeona walioko kwenye ndoa miaka 5, kuna mmoja amenyanyua hata mkono. Wamenyanyua mikono. Hebu angalieni wamama walio waulizeni, mbona hamnyanyui mikono? Hebu tuendelee. Sema amina. Sema amina. Ninafundisha. Haleluya. Kwa Yakobo akamuua mke kwa neno. Umeua maisha ya familia kwa neno lako. Umeua biashara ya mume wako kwa neno. Kwa neno. Na sio tu, mbaya zaidi, umemzuia Mungu na kuweka mpaka asishughulike na wewe. Unaposema mimi hili sitaweza, Mungu havukaji. Ninateremka huko chini na ninakaribia kumaliza. Tumekuwa ni watu wa lawama. Bwana Yesu, niko kwenye ulokole miaka 20, miaka 30, sioni chochote. Maombi ya lawama. Ukitoka hapo unakutana na mtu, yaani huu mwaka hali ni ngumu. Yaani kimetoka kwenye maombi hichi jamaa. Hii jamaa ametoka kulia mbele za nani? Halafu hajafika hata kwake anapiga roki. Kwanza hili deni lenyewe nafikiri najua naweza hata kulilipa hili deni. Wachungaji mna kazi, poleni. Haleluya. Hebu andika sehemu ya pili. Itakuwa ni sehemu ya mwisho. Nikitoka hapa naingia hitimisho. Andika sehemu ya pili, jinsi unavyojisema mwenyewe. Sehemu ya pili, jinsi unavyojisema mwenyewe. Sehemu ya pili, jinsi unavyojisema mwenyewe. Jinsi unavyojisema mwenyewe. A, nafsini mwako. A, unavyojisema nafsini mwako. Maneno hayatoki, ni wazo linalokaa huko ndani. Unajiwazia nini nafsini mwako? Unajichukuliaje nafsini mwako? Unajionaje nafsini mwako? Hiyo ni A. B, jinsi unavyojiona mwenyewe mwilini mwako. Maana kuna wengine wana magonjwa mwilini mwako. Unajionaje? Unajisemaje kuhusu ugonjwa ulionao? Unajisemaje unavyojiona? Unajizungumzaje? Na mwili wako unauzungumzia vipi kwa watu? Unakuta mtu anarusimu, halo? Hey. Yaani na madonda tu, madonda tu baya, wala sidhani. Yaani na mapepo yanasikia, na majini na wachawi, yaani vituko. Haya hamna, yalishakuwa ni incorrigible. Naweka na ka Kiingereza kamkopo. Ni it is incorrigible. Yes. We. Sugu, yani ugonjwa sugu, sema amen. Halo? Yaani huku kwetu maisha ni magumu. Acha kabisa. Yaani kama jana twalali hivi harage yene. Jinsi unavyojiona mwilini mwako. Hiyo ni B. Jinsi unavyojiona katika maisha yako. Jinsi unavyojiona maishani mwako. Sikiliza. Jinsi unavyojiona, unavyojiwazia, unavyojisema ndivyo itakavyokuwa Kama hautabadilisha maneno ya kinywa chako. Mithali 23:7. Mithali 23:7 anasema jinsi aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Sikiliza, Mungu huwa habadilishi mtazamo wa mtu, maneno ya kinywa cha mtu, mfumo wa maisha ya mtu, kama yeye mwenyewe hayupo tayari kufanya mabadiliko, maana anasema yanayotoka moyoni mwake. Narudia, Mungu hawezi akatumia enforcement kwamba wewe utake usitake utaishi hivi, wewe utake usitake utawaza hicho kitu. Mungu hana hivyo. Unavyojiona, unavyojisema ndivyo na Mungu anathibitisha hivyo. Tuko sasa, sema mdomo ni silaha moja mbaya imevuruga wanadamu duniani. Mithali 18. Twende ukauangalie mdomo sasa. 18 Mithali 18 Mithali. Kama tutachunga midomo yetu na tuondoe maneno ya kujihukumu, mimi ninasema hili kanisa sije kashangaa likawa la kwanza Tanzania kwa mafanikio ya ajabu sana. Kwa mafanikio ya ajabu sana, narudia, utashangaa. Nitasoma Mithali 18 mstari wa 20 hadi 21. Sikiliza ili ujue neno lako ni la thamani sana na ni la muhimu sana. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Jamani, matunda ya kinywa ni nini? Si maneno. Tumbo la mtu, Mama Rozi, ili ule wali unatoka kwenye maneno.
Amina.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo. 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima, uharibifu na mafanikio, umaskini na utajiri viko katika maneno ya kinywa chako. Ndio maana Mungu ameumba maskini na tajiri. Maskini na tajiri ameumba na Mungu. Sasa ni wewe mwanadamu ulioko duniani, utawezaje kuchange kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri kwa kutumia maneno ya kinywa chako? Sio kukaa unasifia gari, huyu jamaa tajiri sana eh? Hili gari milioni 1, milioni 120. Ili wala hawezi, siwezi nikanunua. Alizaliwa na hela. Alizaliwa nazo. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie mdomo wako. Hebu simameni juu. Huu unamwambia mmetazamana. Simama juu kwa jina la Yesu. Kila mtu amwangalie mwenzake, asiwepo mtu wa peke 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 peke. Mwambie wewe mdomo, wala shetani hausiki, wala mchawi hausiki. Huo mdomo wako ndo unakula matunda yake, ndo hayo ulionayo. Sasa leo uwe mwepesi wa kukata rufaa kwa jaji mkuu Yesu Kristo. Amen. Maneno ya kinywa. Shike batani. Oh, Msisimame, kaeni huko huko. Tafuta voko hiyo. Unaweza Yesu, unaweza mwana wa Mungu. Yesu anasema hana lawama kwa mustakabali wa maisha yako. Ndicho anachoongea na mimi. Mmemtwisha sana lawama. Mna maombi ya kulalamika sana mbele zake. Mnalia sana mno. Wengine mnafunga mpaka siku 3, natafuta hatima ya maisha yako.
Ya maisha yako yako kwenye maneno ya kinywa chako. Hatima ya wewe uishi vipi duniani baada ya kuokoka? Baada ya kuokoka, hatima ya wewe kuishi imebebwa katika midomo yako. Wasamehe Yesu, samehe Bwana, samehe Bwana. Amen. Yesu anasikitika sana, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yako hata maarifa katika kusema, yako hata maarifa katika namna ya kuishi. Yakobo alimuua mke wake kwa neno. Binti Sauli akazuia asizae kwa neno. We kuna vitu umevizuia. Sikiliza, hebu niendelee kidogo. Niendelee kidogo tukamsihi Mungu kama hili litawezekana leo. Maana kukata rufaa huwaga ni mawili. Kuna mwingine anatamka maneno makubwa, kuna mwingine anatamka maneno mazito, na unafunga na malango kabisa, na unaweka na kiapo. Ninalo andiko ulisha hapa na isiwe, na ukaweka na confirmation kwamba sitasamehe katika hili. Tunapitia wapi? Tunaliondoaje hilo faili? Hiyo hatia inatokaje? Maana ina muhuri wa moto wa mbinguni. Unaposema sitajenga nyumba, ikiwezekana kwa kiapo kabisa, haki tena mtaja na Yesu na haki ya Yesu, yani sitajenga, umeifunga nafsi yako zidi ya kuishi kwenye nyumba ya kupanga. Unaposema mimi ni maskini na ukapitisha na kiapo, umeifunga nafsi yako. Sitapona ugonjwa huu na ukaapa, ulimuua na mwingine, you will never be healed, hutapona. Sitaolewa, sitafaulu kitu hichi. Lolote ulilolisema linageuka na kuwa tanzi katika maisha yako. Unakuwa umeifunga nafsi yako mbele za Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Ni sawa na kuweka nadhiri kifungo. Haya ni sawa na kuweka nadhiri kifungo. Hapa ukiomba kitu usitarajie majibu. Twende Hesabu 30. Hesabu 30. Niko hitimisho. Hesabu 30. Kitabu cha Hesabu 30 nitasoma kuanzia mstari wa 10 na wa kwanza. Pale kuna maneno mengi sana. Nitasoma na mwenyewe kwa baadaye. Kisha Musa akanena na wale vichwa wa kabila za wana wa Israeli na kuambia, neno hili ndilo aliloniagiza Bwana, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake. Atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo katika kinywa chake. Tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri na kufunga nafsi yake kwa kifungo, naye akaketi katika nyumba ya baba yake katika ujana wake, babaye naye akasikia nadhiri yake na kile kifungo chake alichokifunga nafsi yake, na babaye akamnyamazia, ndipo nadhiri yake zote zitathibitika, na kila kifungo alichofunga nafsi yake kitathibitika. Yaani anasema kama binti anasema, mi baba siwezi nikaolewa. Baba yake asimwambie kaa kimya, acha kusema hivyo mwanangu. Wasiwepo wa kumzuia, sitajenga, asiwepo mtu, wewe kaa kimya, futa neno utajenga. Kama unaropoka na mtu asikuzuie, umefunga. Mama Gangara, nitakucontrol kuanzia leo. Ukifyatua na kuambia futa. Kuna maneno wangu nafyatuaga, ukiona nimenyamaza na kuongelea mama zabauni hapa. Hapa ndio ambapo watu wanapona. Kuna siku ukionena, ukiona ukiongea neno nikakaa kimya nisikujibu, ujue umefyatua lisiokuwa la kawaida. Sasa kuanzia leo ukifyatua naambia futa. Futa, hapa tunaisha. Sema amina iliyoshiba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye upande wa kusema maisha magumu nilishamfundisha, hasemaji tena kwamba sisi hilo nilishalikalia. Lakini twingine usipende kusahau, usije ukafyatua la balaa.
Maana ile nyumba tuko wawili, tunaisha. Tunaisha. Kuna watu wameshaisha, haijalishi wamo makanisani. Nisikilize. Unaposema neno lolote, wewe utasoma sura nzima hiyo. Lolote la kujisemea vibaya, umeweka kiapo na umeifunga nafsi yako katika neno hilo. Mbaya zaidi, na Mungu umemwambia katika hili usihusike, nimeweka uzio. 78 Zaburi 41. 78 Zaburi ya 41. Umeweka uzio. Kwa hiyo kuna watu umeweka uzio. Unatoka kuweka uzio, unakuja kanisani kumuomba Mungu. Yupi uliyemfungia? Yupi Mungu naye kuja kumwomba uliyemfungia nje ya uzu, ya ukuta wa neno? 78:41. 78:41 anasema hivi, wakarudi nyuma. Wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Wakarudi nyuma. Unaweza kurudi nyuma kimawazo, si mpaka kutenda dhambi. Na uwezo kurudi nyuma kimaisha. Yaani ulikuwa na vihela hela vimeisha. Sasa vinaisha, unaanza kuropoka. Sidhani kama tazipataga tena. Kuna kufuli umefunga Yesu asifanye chochote. Ndio maana katika Ufunuo 3:20 nasema tazama nabisha hodi. Mtu akifungua. Sasa watu mlishafunga. Mlishamfungia Yesu asiingie. Kwenye maisha umefunga, kwenye kuzaa umefunga, kwenye kuoa umefunga, kwenye kuolewa umefunga, kwenye kujenga nyumba umefunga, kwenye maombi umefunga, kwenye huduma. Mimi siwezi nikahubiri, yani kila kitu umefunga, umefunga, umefunga. Umefunga. Hakuna kufuli baya kama kufuli la neno. Anasema kwa neno lako utahesabiwa haki. Ni maneno gani ambayo Mungu anaweza kukuhesabia haki leo ulioyasema, uliojisemea mwenyewe? Ni wapi umesimama au ni mtu gani umemzungumzia? Yaani mimi na mpango wa kununua, wa kujenga gorofa, na mpango watoto wangu wasome mpaka Ulaya. Ni mtu gani ambaye uliwahi kumsifia maisha yako hata kama umelala njaa? Mwambie jana nimelala njaa lakini ilikuwa tu namna fulani, lakini ninaona vitu. Wapi uliwahi kufanya vitu tofauti na kujiponda mwenyewe? Unapojiponda maana yake na aliyekuumba unaona kama vile hawezi kitu chochote kwako. Unamruhusu shetani aendelee kukushitaki kwa maneno ya kinywa chako. Hesabu ile anasema ukimwona mtu anaongea neno baya, anamwongelea mwingine, anamwongelea mwenzake, wewe uliyelijua somo hili, nenda kama futa haraka kabla hayajaingizwa kwenye mahakama. Futa kabla hayajaingizwa kwenye mahakama. Tena kama hii siri unayo, unasema jamani, hiyo mahakama isimamishwe kwanza, huyu afute hili neno kabla hawajalitolea maamuzi. Wanangu, believe or not, mnaishi chini ya maamuzi mabaya yanayotokana na maneno ya vinywa vyenu. Piga taswira toka leo, rudisha nyuma. Uliongea nini? Ulimtamkia nini mtu fulani? Ulimtamkia nini mwanao? Ulimtamkia nini mume wako? Ulimtamkia nini mchumba wako? Ulimtamkia nini bosi wako? Ulimtamkia nini mchawi? Hata wachawi waga tunawatamkia. Hapa nilikuwa mara ya kwanza na ya mwisho. Mungu akaniambia unapohubiri usiseme wachawi ni wajinga, ni mende. Hilo ni neno ovu. Unapolisema kama mhubiri linaingizwa kwenye mahakama. Utahukumiwa mhubiri na uhubiri wako. Sasa unakuta mwingine amesimama, wachawi nyinyi ni mende, wachawi makamasi. Ni kosa kubwa. Ni kosa, unahukumiwa ukiwa jukwani unahubiriwa. Mnafikiri mbinguni ni kuingia kama tunaingia Kariakoo? Is not easy. Sema amen Hiroshima. Rudisha nyuma ulivyovisema. Kuna watu mnafanyia maombi juu ya vifungo. Reshakarabasaka. Rirababashi. Yaani unaabudu juu ya vifungo. Kwa Mungu hutambuliki. Unatambulika kwenye kitabu cha kanisa la EAGT Vingunguti. Kule jina halipo. 33 Kutoka mstari wa 32, Mungu anamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye atakayemfuta. Unaweza ukaendelea kuishi umefutwa. Maneno kinywa chako yanaweza kufanya Mungu afute.
Yule mtu hafai, toa sababu kwa nini hafai. Yule mtu ni kichaa, toa sababu kwamba Mungu, nimesema yule mtu ni kichaa kwa sababu 1 2 3. Siku moja nilimkuta amevua gauni ameliweka kichwani, halafu yebo yebo anaitafuna barabarani. Eh? Anasema hata waombapo sitasikia. Kwani maombi ametupa nini? Kisogo. Hiyo kanuni Mungu anayo kupitia mchungaji huyu. Hilo ulielewe kuanzia leo. Ni neema ya Mungu tu. Mtu mmoja huyu hapa. Mtu mmoja tu. Ukiona mambo yako yamekuwa ni magumu, usiongee hovyo hovyo. Usiongee hovyo hovyo. Usiongee hovyo hovyo. Takupa andiko hilo. Nikiwa kwenye hitimisho. Andika hitimisho. Andika hitimisho. Mtume Petro anayeandikia barua makanisa yote duniani na watu wote duniani. Mtume Petro huyu anayeandikia makanisa yote duniani na watu wote duniani. Ndio maana inaitwa waraka wa Mtume Petro kwa watu wote. Kwa hiyo huu waraka unawalenga wanaosali na unawalenga wasiosali. Unaposoma Biblia lazima uangalie title yake. Kuna sehemu nyingine unasoma aliandikiwa mtu mmoja tu. Anawaandikiaje huyu Mtume Petro? Anasemaje? Akasema mtu yeyote akitaka kuona maisha mema na kuwa na siku njema, auzuie ulimi wake usiseme mabaya, na midomo yake isiseme ila. If we want to have a good life, unataka kuwa na maisha mazuri, wewe na mume wako, wewe na mke wako mtarajiwa, unataka kuwa na watoto wazuri, usitamke chochote juu yao, hata kama watafanya kosa kiasi gani. Waadhibu kwa fimbo bila kusema. Mnaongea mpaka na pia chobo nyakufa. Unachapa mtoto. Yuko mtu mmoja nilimkemea, ni mtu mkubwa tu hapa Dar es Salaam. Anapiga sana watoto wake, nikamwambia hapana, utaingia shimoni badala yao wao, wewe unatangulia. Waraka wa kwanza Petro sura ya 3 mstari wa 10. Twende tukathibitisha. Nataka kufanikiwa maneno. Ili ufanikiwe maneno kwanza yaanze kufanikiwa yenyewe. Mimi najenga gari, najenga ghorofa, sijui nafanya nani. Wanangu wote hamna zezeta. Wanangu wote hamna zezeta. Hata halijui kusoma. Badilisha kuanzia leo. Lakini kila kitu sita. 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 Sitaweza. Petro wa kwanza 1, Petro wa kwanza 3, Petro wa kwanza 3, usome mstari wa 10. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema. Sharti la kimungu hili. Mambo haya alitakiwa yaseme Yesu, huenda watu wangeamini sana. Lakini hili ni agizo la Yesu baada ya kuwa ameondoka. Nakumbuka Petro ndo mchungaji wa kwanza baada ya Yesu. Mtu akitaka kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, sharti auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Auzuie. Sasa wewe umejisema vibaya mwenyewe, na si mara moja. Umemsemea na mwingine vibaya mwenyewe, umejisemea hila mwenyewe. Sasa swali linakuja, unataka Mungu afanyeje wakati umejisema mwenyewe? Unataka Mungu afanyeje? Unataka Yesu afanyeje? Biblia Inasema katika Timotheo wa pili 3:16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya. Mafundisho ya leo kama hujaelewa ndani ni kukuonya. Na ukiona somo limekuja manake eneo hilo hivyo vitendo vimekisiri. Kujisema vibaya manake kumekisiri kwa wanadamu. Kusemana vibaya kumekisiri. Kumtukana mwenzako ni rahisi sana. Mtu mmoja mhubiri mkubwa kabisa kasema Gangara anafundisha mafundisho hayo ni Freemason. Sasa huyu katamka kasema Gangara Freemason na Gangara sio Freemason. Hebu nafikiri mahakama mbinguni mtu na ni mhubiri imemhukumuje huyu? Lazima kuhukumu. Kila neno lisilo maana utatoa hesabu. Sasa unatoa hesabu lakini huku duniani ulishahukumiwa. Kwa kuna watu wapo chini ya hukumu na wanatumikia adhabu. Tumikia adhabu ya madeni, tumikia adhabu ya kutokuolewa, adhabu ya kuchukiwa, adhabu ya tukifanya chochote yakifanikiwa. Adhabu ni nyingi. Si unaona adhabu aliyopewa Mikali mke wa Sauli wa Daudi, afe bila kuzaa. Yawezekana hiyo shida ulio nayo ni adhabu iliyotokana na maneno ya kinywa chako. Lakini nashukuriwe Mungu, bado asubuhi ya leo tuna nafasi ya kukata rufaa kwa maneno, kwa maneno, kwa maneno yaliyotoka katika vinywa vyetu, au kwa maneno yaliyotoka katika kinywa chako. Una nafasi tu moja pekee ya kukata rufaa. Kama ninavyoendelea kumalizia, nimesema hivi, kule mbinguni kuna mahakama. Ile mahakama inafanya kazi masaa 24. Ina vitengo viwili, kitengo cha kuhukumu maneno na kitengo cha kuhukumu wenye dhambi. Kwa hiyo watu wanaishi duniani chini ya hukumu, na walishahukumiwa watu na wengi hawajui. Mwisho, fungua kifungo cha maneno ya kinywa chako mwenyewe ulichojifunga mbele za Mungu kwa kuomba rehema, uanze upya. Rufaa ya mbinguni uwaga ni rehema, ni toba. Ukisikia mtu ameokoka, amekata rufaa ya kutokwenda jehanamu. Fungua kifungo cha maneno ya kinywa chako mwenyewe ulichojifungia mbele za Mungu, rehema, uanze upya. Hebu tuione Mhubiri 5:2 anasemaje? Kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa 2, Biblia inasemaje? Anasema hivi: usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Bwana, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Bwana Yesu, kama ulivyonituma nimemaliza. Imebaki kazi kwao kama watapata rehema mbele zako. Maana wengine wamejitamkia kwa viapo, wameapa haitakuwa na haitakuwa tena, na mafaili yao mbinguni yanashitaki usiku na mchana. Lakini kwa sababu ni Mungu wa rehema, huyo binti baada ya kutuhumiwa naye akasema moyoni mwake hataweza kuolewa. Amejikatia tamaa na kukata tamaa ni dhambi kubwa mbele zako. Huyu mama naye baada ya kuteswa sana na mume wake alishasema ni aheri mwanaume yule afe kuliko kuishi. Wana maneno mengi, wana maneno mengi, na ndio maana Mungu hata wakiomba usiku. Ni Isaya 59:1, tazama mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kuokoa. Maovu ya vinywa, maovu ya vinywa. Walokole hawaibi, hawazini, japo kwamba wachache. Wengi dhambi za midomo, dhambi za mawazo mabaya. Unakichukia kinywa kibaya.
Kichukia kinywa kibaya. Kwa bahati mbaya wengine waliowasemea vibaya walishakufa. Ni aheri ungetengua ukaenda kumwambia na uishi tena. Wasamehe Bwana, wasamehe Bwana, samehe Bwana, wasamehe. Naweza ukasimama kwa miguu yako mawili. Oh, yeah, yeah, oh. Hebu tulia, tulia. Kuna neno nimeambiwa hapa linatakiwa lifanyike haraka sana. Kuna neno nimeambiwa hapa linatakiwa lifanyike haraka sana, lina A na B. Nimeambiwa hivi, kama upo huko nyuma uliwahi kusema neno lolote ovu dhidi ya mchungaji, upo huko uliwahi kusema neno lolote ovu kwa mchungaji, liwe lilimfikia halijamfikia, ulisema lolote kwa mama mchungaji, liwe lilimfikia halijamfikia. Baba, naomba usimame hapo. Kombe uje usimame hapo, mama mchungaji. Ndio usimame hapo. Ulisema lolote baya, uliwaza lolote baya dhidi ya mchungaji. Baba njoo. Hebu njoo uombe rehema kwanza. Simama tu hapo karibu. Mama mchungaji, simama, simama hapa. Nasema hivi, nimeambiwa wala hichi kilikuwa. Kuna neno lolote ulilisema la hovyo dhidi ya mchungaji au mama mchungaji, wala hatutakuhoji kwamba ulisema neno. Wahi, wahi, wahi. Hapa ndipo Anania alifia kanisani. Ukiona we ni mtu mkubwa na ulisema na unaona aibu kuja, ulitamka lolote, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Kuna kutamka, kuna kuwaza lolote. Ni hawa hawa watano tu. Mbona ninaambiwa wako wengi? Yesu ameambiwa niseme ni hawa hawa watano tu. Fumba macho yako kwenye. Ni hawa hawa tu. Ni hawa hawa tu. Hawa hawa tu. Mama mchungaji, yawezekana kuna maneno yalikuuma, yawezekana hata hukuyasikia. Samehe mara 70. Sema kwa lolote ulionitamkia au ulioniwazia, samehe tu. Yako mengi yanapita, vinginevyo hawawezi wakaona mjumbe. Jikaze moyo tu useme, ninaona moyo wako una uchungu.
Baba Mungu, niko mbele zako, nimesimama kwenye madhabahu hii ya mtumishi wako Fikirini Jonathan, kupitia neno hili ambalo umesema nasi siku ya leo. Niko kwenye madhabahu hii Bwana, juu ya Juu ya kila jambo walilonena kupitia vinywa vyao, juu ya yale waliowaza kwa ajili ya madhabahu. Mungu wangu, niko mbele zako nikiomba uwasamehe na kuwarehemu. Takase vinywa vyao, takase mioyo yao. Natamani kuona e Bwana rehema zako zikipita juu yao. Natamani kuona e Bwana watoto wako wakiwaosha kwa damu yako.
Unasamehe Bwana, unasamehe,
Mungu wetu uliye mwaminifu, wewe ndiye Mungu unayetazama zaidi ya vile tunavyowaona. Wewe ndiye Mungu unayejua moyo wa kila mmoja zaidi ya vile tunavyowatazama.
unasamehe.
Mungu wetu, umeleta neno hili ikiwa na makusudi na maisha yao. Ninawakabidhi mikononi mwako e Bwana, nikiomba uwarehemu. Moyo wangu hauna hatia nao, wala sina mawazo mabaya nao e Bwana. Unajua moyo wangu ulivyo, jinsi ninavyowaza kwa ajili yao, lakini Mungu ndiwe unayejua zaidi ya vile ninavyojua e Bwana.
Unasamehe Bwana, unasamehe,
Ni wewe Mungu unayejua zaidi ya vile tunavyowaona, mfalme wa amani.
unasamehe Bwana, unasamehe.
Tunaomba rehema zako e Bwana, tunaomba rehema zako e Bwana juu ya vinywa vya maneno yao, juu ya maneno yaliyotoka ndani ya vinywa vyao, hata kama waliambiana wao wenyewe au hata kama waliwaza kwa mioyo yao wenyewe. E Mungu wetu, umeleta neno hili ukiwa na makusudi ya kuwaponya. Naomba rehema zako zipenye ndani yao. Kachie rehema zako e Bwana juu ya maisha yao.
Nasamehe Bwana,
Kachie rehema zako e Bwana juu yao. Ukachie rehema zako juu yao. Kila hatia iliyosimama upande wao e Bwana, kuhukumu hata wanapokuita juu ya mambo yao. Baba, naomba rehema zako, kawasamehe na kuwaponya, kawasamehe na kuwarehemu e Bwana, kawasamehe mfalme wa amani, kwa kuwa wamekuwa tayari kuja mbele zako. Ni Mungu unayesamehe, si kama mwanadamu. Baba, naomba rehema zako zipite juu yao. Ninakushukuru Baba kwa neno hili uliokusudia kusema nasi siku ya leo.
Unasamehe Bwana, unasamehe,
Umekusudia watu Baba kuwatoa mahali walipo na kuwafikisha katika eneo lingine.
unasamehe Bwana, unasamehe,
Ninakushukuru Baba, ninakushukuru Mungu wangu kwa sababu ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu unayesamehe, ni Mungu unayesamehe Baba, ni Mungu unayesamehe, ni Mungu unayesamehe.
unasamehe Bwana.
Orika ponari sarika unaposaikilapo ainolia kainaliaposika ainolia kaibonai urisikilia monao taiposika anaolaina masaikilia mona orika ponao saidiarika inamona haitosaikona orina mosika rapanatia kana orika narisa otaira panatia posika onaolika.
Unasamehe Bwana, unasamehe, samehe Bwana, nasamehe Bwana, nasamehe Bwana, unasamehe Bwana.
Mungu wetu uliye hai sana, wewe umejaa upendo, wala huachi mtu akaangamia. Una njia nyingi za kusema na mtu, una njia nyingi za kumsaidia mtu. Asante, umeita na mtu huyu ameitika, mwingine hajaitika, lakini huenda huyu aliyeitika ndiye amekusudiwa leo. Ukiweka nafasi ya watu kupona, anayepona ni yule mwenye haja ya kupona. Na mimi kama mtumishi wako Bwana, natumia nafasi hii kufuta hatia inayotokana na maneno aliyotamka mtu huyu. Baba Mungu, kama mtumishi wako natangaza kumsamehe, asamehewe na awe huru kabisa, awe na maisha mema yaliyojaa nuru, akafanikiwe, asiwe na hatia na madhabahu yako tena. Kwa uaminifu alioufanya na utiifu huu, amekubali alipoitwa, ameitika. Neno hili umelituma ili aliye tayari apate kupona. Kumbe mtu anaweza kuwa naishi akawa na sali, akawa natumika, lakini yuko kwenye hukumu. Asante Bwana, mimi natangaza msamaha, natangaza uhuru kwa jina la Yesu Kristo.
Wasamehe,
Shetani aliyekuwa ukimfuatilia kwa sababu ya jambo hilo, nimeliondoa sasa, wala lisiwe sababu tena ya kuonewa kwake.
wasamehe Bwana, wasamehe,
Ile hali ya yeye kuja mbele hivi, maana yake ametii. Mwanangu, pokea kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Sogea mbele, mshike mkono katika jina la Yesu Kristo. Na mshika mkono kama ishara ya mahusiano mema. Hatia hii na iondolewe kwake katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa utayari wake Bwana, kwa kutii kwake na kuitika hivi, shetani huna nafasi kwake tena. Kazi unaoifanya kwake huwezi kuendelea tena katika jina la Yesu. Tumetengua kauli zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natengua kila kauli na kila ratiba ya adui, ule mfumo wa utendaji kazi wa adui dhidi ya maisha yake. Kwa sababu ya maneno hayo ninabatirisha katika jina la Yesu, awe huru na afanikiwe kama inavyompasa yoyote anayekutegemea katika jina la Yesu. Binti sogea, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya mauti uliyepata nafasi kwa sababu ya mawazo haya, ninakuamuru kwa mamlaka niliyopewa, wewe jini umeishi kwake kwa siku zote, maana uliona mlango ulio wazi, ulitumia njia ambayo sio nyepesi watu kukugundua, lakini Mungu amekujua, maana neno lake lina nguvu, tena li hai, tena linaweza kutambua mawazo ya mwanadamu. Katika jina la Yesu, pepo uliyeko ndani ni amri moja, toka. Ni amri, huna sababu ya kubaki hapa tena. Na kuamuru achia wewe na kuona, toka nenda, toka nenda, toka nenda kwa jina la Yesu, toka nenda kwa jina la Yesu. Hapa unaenda uweze kubisha, maana imetenguliwa ile maneno, imetenguliwa ile kauli, uharibifu na mauti mliosikia mkaanza kazi kwake. Ninawaamuru hama, toka kwa jina la Yesu, toka nenda haraka. Hii ni amri. Haya, 1 2 3, toka nenda, toka, aga nenda, toka kwa jina la Yesu, aga uende sahihi, toka nenda, toka nenda.
Haleluya Bwana, haleluya,
Haya, kwa heri, kwa heri nenda, kwa heri nenda, toka nenda, toka nenda, toka sahihi kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu.
haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana,
Kwa vile nimeshika mkono huu tayari kutengua kauli mbaya ambazo zimpa ibilisi nafasi, natengua kwa jina la Yesu Kristo.
haleluya,
Zile alama za adui hazitakaa tena. Adui huna nafasi tena kwa mtu huyu katika jina la Yesu.
haleluya.
Asante Bwana kwa kulituma neno lako, ndivyo unavyofanya ili watu wako wapate kupona. Natangaza ushindi bila kushindwa katika jina la Yesu. Mbio zako na zikawe mbio zenye mafanikio katika maisha, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Natengua kila uharibifu wa adui, na kwa sababu ya maneno haya, kama mtumishi wako ninatengua kauli hizi kwa utayari wake namna hii, adui huna nafasi tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ninatangaza ustawi nao akafanikiwe, milango hii wazi na madhabahu imeridhia. Ana heri mtu yule asiye na ugomvi na madhabahu. Nenda ukastawi kama Bwana ishivyo asema, nenda ukastawi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May something happen to you today in Jesus' precious name. Thank you, Holy God. Thank you, Mwokozi.
Haleluya.
Thank you, Mwokozi. Na mwingine huko hapo umeamua kubaki, lakini sasa ndio saa ya kupona. Usishikwe na roho ya asili kwa namna yoyote. Nafasi wazi. Baba, asante kwa kila mmoja aliyesikia, maana neno lako limesema kila aliye na sikio la kusikia na asikie. Wamekuja wenye masikio, Bwana umetenda jambo. Asante kwa sababu umemtoa kwenye jangwa alipokaa, sasa atakaa kwenye jangwa tena, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Tusimame, tusimame. Hiyo ilikuwa ni part 1. Sehemu ya pili, kama kuna neno lolote ulitendewa na ukaapa sitasamehe, sitasamehe.
Huwezi ukasikilizwa kwenye rufaa ya maneno yako kama bado una kifungo cha kutokusamehe. Fumba macho yako, fumba macho yako. Baba, endelea kusimama hapo hapo, tutuko mwishoni. Yule mpiga drums anajuaga kupiga vizuri. Nyosha mikono yako juu. Ni saa ya kwenda kukata rufaa mbele za Yesu kwa maneno ya vinywa vyetu. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Oh, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, ah Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, ah Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza.
Thank you, Jesus.
Wasamehe Bwana, wasamehe Bwana, wasamehe Bwana, wasamehe Bwana, wasamehe, wasamehe Bwana, wasamehe Bwana, wasamehe Bwana, wasamehe Bwana, wasamehe. Nyosha mikono yako juu, mikono yako juu. Sikiliza, piga taswira ya maneno ya kinywa chako uliojitamkia mwenyewe na uliotamkia watu wengine. Mungu hataki kusikia, maana upo chini ya hukumu. Mahakama ya maneno imekuhukumu na imekutia hatiani, na ukisha kuwa mtia hatiani, Mungu hana haja na wewe. Mungu ana watu wengi, Mungu ana vitu vingi. Tamani siku ya leo, tamani siku ya leo kukata rufaa, kukata rufaa, kukata rufaa. Sema, Yesu, niko mbele zako, nimenyosha mikono mbele zako, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Maneno ya kinywa changu niliyojinenea mwenyewe, nimewanenea na wengine, nimewanenea na wengine, na wengine wamesha kufa. Naomba unisamehe Bwana, unisamehe Yesu. Sikujua kama ni kosa kubwa, sikujua kwamba kwa maneno ya kinywa changu ninahesabiwa haki muda huo huo au ninahukumiwa muda huo huo. Nisiwe kama Yakobo, nisiwe kama Mikali mke wa Daudi. Ninaisikia hukumu ya maneno ya kinywa changu ikipita moyoni mwangu. Yesu, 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 umenitelekeza kwenye maisha yangu, kwa sababu mafanikio ya maisha ya kila mwanadamu yamefichwa katika maneno ya kinywa chake. Mimi nimejisema vibaya, nimejikatia tamaa, ndio maana ugonjwa hauondoki, ndio maana kila ninalolifanya halileti majibu. Ninahukumiwa mkosa kwa maneno yangu.
Mwambie Bwana, umeniosha, umeniosha Bwana.
Ukishajijua hatia iko mbele zako, kimbia mbio, wahi mbele. Unajua ulishajihukumu mwenyewe.
Bwana sauti.
Sogea mbele kukata rufaa.
Umeniosha, umeniosha.
Ni wa rehema sana, Ukiona ujumbe umekuja, kuna watu wanalengwa, watuhumiwa wapo, washitakiwa wapo, wafungwa wapo, kifungo cha nafsi.
Hallelujah.
Sema, ee Yesu, nimefika mbele zako, nimekuja kukata rufaa, nimekuja kukata rufaa katika mahakama kuu ya mbinguni iliyohukumu maneno ya kinywa changu, na rufaa yangu ina maelezo machache ya kuomba msamaha, ya kuomba rehema kwa maneno ya kinywa changu. Ee Yesu, unisamehe na hati za mashitaka ya hukumu yangu ziondolewe mbele zako kwa damu yako. Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nimeelewa, sitasema tena ovyo ovyo, maneno yangu yatakuwa machache. Natubu sana, natubu sana, najuta sana. Ee Yesu, naanza upya ili niwe na maisha mapya na kuona siku njema kwa jina lako. Amina. Baba, katika jina la Yesu, karibu askofu. Wewe ni Mungu wa rehema.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, yule Mungu unayesikia, yule Mungu ambaye ulisema niite nami nitakuitikia.
Mungu umewaacha kwa sababu ya maneno yao.
Watu wamesikia, watu wamefuatilia tangu ulipoanza kusema, watu wamesalenda, watu wanajisalimisha, wako tayari maisha yao yabadilishwe.
Hutaki kwenda na binti huyo, hutaki kwenda na baba huyo, hutaki kwenda na mama huyo kwa sababu ya maneno ya kinywa chake.
Ona mwanamke yule pale anataka maisha yake yabadilishwe, kila hatia ya maneno imebatilishwa katika jina la Yesu, inabatilishwa katika jina la Yesu.
Hutaki kwenda na watoto hao, maneno ya vinywa vyao, maneno, rehema zako, rehema zako, rehema zako.
Watu wanapokea rehema, watu wanapokea rehema.
Alishasema hatajenga, alishasema hataolewa, alishasema hataoa, alishasema hatapona huo ugonjwa, na shetani akasikia, na mapepo yakasikia, na wachawi wakasikia, na wanadamu wakasikia.
Kila kikwazo kinaachia, kila kikwazo kinaondolewa katika jina la Yesu. Maneno aliyojitamkia, maneno yaliyoweka limitations, Baba yanaharibu katika jina la Yesu. Tunabatilisha, tunabatilisha jioni leo, tunabatilisha muda huu katika jina la Yesu.
Alisema mwenyewe, alitamka morobosha karababasindarabu kwa jina la Yesu.
Aliyesema hatafanikiwa, Bwana akafanikiwe. Aliyesema hatafika mbali, apokee kufika mbali. Aliyesema hataishi, pokea kuishi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Alishasema hata haiwezi likapona kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila maneno mapito aliyojitamkia akawekwe huru katika jina la Yesu. Roho ya pepo inayotenda kazi leo tunauamuru waachie wote kwa jina la Yesu.
Na nyinyi mapepo mnyamaze kimya, hatia zao zimefutwa, hatia zao zimefutwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hapa pepo
Alishasema hatazaa, maana na muda mrefu hajazaa.
jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kila pepo aliyeko hapa tunakuzuia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia, mwachie awe huru, mwachie afanikiwe, mwachie afike mbali katika jina la Yesu.
Achia, achia wachawi mliokuwa mnasumbua baada ya maneno yao, achia.
Weka imani uliyeko hapa, sema nitafanikiwa, sema nitafanikiwa, sema nitafanikiwa. Kataa kila giza kwenye maisha yako. Yes, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila giza linaachia, kila giza linaachia.
Kabasha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nuru yako Bwana inaanza kuangaza, nuru ya Bwana inaanza kuangaza kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu za Bwana zikufunike, rehema ya Bwana iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu.
Mapepo mliokuwa mnashitaki, majini mliokuwa mnashitaki, wachawi mliokuwa mnashitaki,
Maneno ya kinywa chake dhidi yake mwenyewe, dhidi ya mume wake, dhidi ya watoto, iwe dhidi ya mke wake, katika jina la Yesu tunabatilisha Bwana, katika jina la Yesu.
hakuna hatia tena, hakuna faili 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 tena.
Na kila madhara yaliyokwisha kutokea kwa sababu ya maneno, Baba, tunageuza katika jina la Yesu. Tunabatilisha kila madhara yaliyoingia kutokea, yaliyotokea kwa sababu yale maneno yamebatilishwa leo katika jina la Yesu. Mtu huyu nafunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai.
Funga vyote.
Piga makofi, ishara ya kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Uliona ufiki mbali, anza kuona unafika mbali, anza kuona unafanikiwa, anza kuona unavuka kwa jina la Yesu. Thank you Jesus Christ. Thank you Jesus Christ.
Pokea
Thank you Jesus.
sifa. Kinanda hicho.
Thank you Jesus.
Pokea sifa.
Mungu wetu pokea sifa, pokea sifa,
Sifa, pokea sifa.
pokea sifa. Mungu wetu pokea sifa. Amen. Mungu akubariki sana. Jifunze kuishi katika neno la kinywa chako. Jifunze kutembea katika neno la kinywa chako. Mimi ni shahidi na ni shuhuda. Nimeanza kunena vitu kwa kinywa changu kabla hata sijavifikia, na ndivyo ilivyo leo. Mungu wangu akubariki. Nikutakie kufanikiwa katika kila jambo. Na wewe unayetusikiliza kupitia YouTube, unayetutazama, jifunze kuishi kwa neno la kinywa chako. Liko pando la neno, liko pando la midomo. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Nikutakie mchana mwema na Mungu wangu akubariki. Piga makofi na vigelegele wakati mchungaji anakuja madhabahuni. Karibu na Mungu akubariki sana.
Mshangilie Bwana tena kwa makofi mengi. Shikia mkono jirani yako, mwambie hongera sana. Maarifa ni muhimu sana. Amen. Unaweza ukaomba sana, lakini kama kuna makosa, lakini kwa njia hii ni wazi kabisa kwamba tunaenda mbali. Amen. Shikia mkono jirani, mwambie jiandae kwa mafanikio makubwa. Hata kama unaona hali ni ngumu, usikiri hivyo, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Mungu ameweka mamlaka ndani yako, lakini mamlaka ya Mungu inafanya kazi ndani ya mtu sahihi. Amen. Inua mkono wako hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalibariki jina lako na kulitukuza nikisema asante kwa ajili ya majira haya mazuri ambayo Bwana umetupa watoto wako tukiwa tumeketi tangu asubuhi tukijifunza na kutafakari neno lako. Asante kwa jinsi ulivyotutafakarisha siku ya leo. Asante Bwana kwa mtumishi uliyemtumia, uliuandaa ujumbe mahususi kwa ajili ya mtu yule, kwa ajili ya mtu huyu na kwa ajili yangu pia. Kanisa lako likapate kupona, na kwa sababu hiyo ustawi ukaongezeke miongoni mwa watu katika jina la Yesu Kristo. Yule asiyeona njia sasa ukampe njia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakabidhi kila mmoja mikononi mwako, nikiwatamkia watu wote kufanikiwa. Nakataa vifo, nakataa magonjwa, nakataa huzuni, nakataa ajali, nakataa hatari, nakataa mikosi, nakataa giza. Natangaza nuru katika jina la Yesu Kristo. Natamka amani, natamka furaha. Watoto wako Bwana ukawatendee mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengine watakuwa na kambi, Baba, tunawakabidhi kwako, wanapohudhuria wakaendelea kuongeza maarifa, wakaendelea kukujua zaidi, ukawasemeshe kuhusu mambo mengi ambayo hawakudhani kama ni makosa, na kwa sababu hiyo wanauendea utimilifu. Asante Bwana kwa sababu tutaona utukufu wako mkuu ukionekana kutokana na jinsi ambavyo unakwenda kujifunua katika maisha yetu. Kanisa lako la utukufu ni kanisa limekuwa nuru ya wengi katika jina la Yesu Kristo, mahali ambapo wengi wanakimbilia na kupata majibu yao. Wanaokuja wakilia, wanaokuja wamechoka, wanarudi nyumbani wakimtukuza Mungu kwa jinsi wanavyokutana naye. Asante Bwana kwa sababu unahudumia watu mahali hapa. Natumia nafasi hii kumwombea msikilizaji huyu na mtazamaji huyu anayetufuatilia popote alipo, iwe ndani ya jiji letu la Dar es Salaam, iwe ni katika mikoa mbalimbali ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Ninamwombea kwa sababu Bwana umeamua kumfikia kwa njia hii. Ninamwombea ye Bwana katika jina la Yesu, na kiwa ametufuatilia amegundua kwamba maneno yanaweza kumponza mtu, lakini kwa maneno mtu anaweza kufika mbali. Ninamwombea e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akipenda kutufuatilia au akipenda kuja mahali hapa, Bwana ukakutane naye. Asante kwamba umeanza kumhudumia kwa njia hii.
Ili kuonyesha hauna umbali. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ndugu yangu amekusikia akiwa pale Amerika, akiwa pale Australia, akiwa pale Canada, akiwa South Africa, Zambia, Nigeria na maeneo mbalimbali katika dunia hii. Baba Mungu, asante kwa sababu ndugu yangu utamuinua tena katika jina la Yesu. Imeandikwa katika Ayubu 22, 28 na 29 ya kwamba utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako, na hata utakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Asante Bwana kwa sababu maneno yaliyothabiti yatatufanya tuinuke tena. Ndugu yangu nayetufuatilia, pokea kuinuka tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mbingu na nchi tunayemtumikia na akuinue. Asante Bwana, umesikia na umetenda kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Unayenifuatilia kutoka mbali na uliyeko hapa, wote tumshangilie Bwana kwa makofi tukisema amen. Sema amen yenye nguvu. Glory to God. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tumefikia tamati mchana wa leo. Kwa hivyo niwashukuru sana, hongereni kwa kuhudhuria, lakini hudhurieni kwa wingi tena.